Yes, ni mechi ya kisasi, ni mechi ya kuweza kuonyesha ni namna gani Yanga watahitaji kuweza kupata ushindi kuelekea katika duru ya pili ya michuano ya NBC Premier League. Tunatambua kuwa kwamba Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa wanashika nafasi ya pili, lakini pia wakiwa wanakutana na Kagera Sugar, huwaga mchezo wao unakuwa sio mchezo mwepesi hata kidogo. Mara nyingi kumekuwa na pilika pilika nyingi, kumekuwa na mshike mshike mkubwa, ingawaje kitakwimu unamwona Dar es Salaam Young Africa akiwa anapata matokeo mara nyingi sana mbele ya Kagera Sugar, lakini kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Kagera Sugar inakuwa mechi ambayo sio nyepesi, mara zote inakuwa ni mechi ambayo ya kuuma meno. Na itakumbukwa kuna msimu ambao Dar es Salaam Young Africa iliweza kupoteza kwa magoli 3, lakini pia hata katika mchezo wa mwisho msimu huu, mchezo uliomalizika, tunaona Dar es Salaam Young Africa anaweza kupata magoli 2-0 mbele ya Kagera Sugar, goli lilofungwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia goli lilofungwa na Clement Waridi Mzinze ambayo imeweza kuwapa ushindi Dar es Salaam Young Africa magoli 2-0. Lakini pia ni mechi ambayo tunaona Prince Mpumelelo Dube aliweza kupata nafasi nyingi sana na kuweza kupoteza, kuweza kuto kuziconvert na kuweza kuwa magoli. Na leo hii wanakuja uwanjani kuweza kujitupa tena katika mchezo mwingine, katika uwanja mwingine na katika approach nyingine. Tunaona kabisa kwamba kwa namna gani kwamba mchezo utakuwa ni mchezo ambao wa kuvutia na mchezo ambao unaweza ukawa wa kuweza kuwa na idadi kubwa ya magoli endapo kama Kagera Sugar atakuja kwa kutokuwa mheshimu Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nasema upande wa Kagera Sugar anatakiwa mheshimu Dar es Salaam Young Africa? Obviously ni kitu ambacho hakipingiki kwamba Dar es Salaam Young Africa ndio timu ambayo imekuwa na ufanisi mkubwa zaidi ukilinganisha na Kagera Sugar. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa katika michezo 15 ambayo wameicheza, wameshinda michezo 13, wamepoteza michezo miwili pekee. Ukija kuangalia katika viwango vya ufanisi unakuja kuona kwamba Dar es Salaam Young Africa ukiangalia katika zile takwimu za kiasilimia, ukichukua mechi 15 itakiwa wao wamepata alama 45. Kwa hiyo ina maana katika mechi 15 ambazo wamecheza wameweza kushinda mechi 13 na kuweza kukusanya alama 39. Katika hizi alama 39 ukichukua 39 ukiweka chini ya 45 ukizidisha mara 100 unakuja kupata kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.66666 ambazo ukija ukiapproximate unapata ni 87. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba yeye na ambaye mpaka sasa ni kinara wa ligi wamepishana alama moja pekee, yeye akiwa na alama 39, muongoza ligi akiwa na alama 40. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mwenye uchu wa kuwania ubingwa, kuutetea ubingwa wake, lazima tuweze kumpa heshima yake, na ndio maana tunasema kwamba Kagera Sugar lazima aingie kwa kuweza kumheshimu Dar es Salaam Young Africa. Tunatambua mchezo ambao ulimalizika dhidi ya mtani wa jadi wa Yanga Simba Sports Club ambapo alicheza na Kagera. Kagera aliweza kupoteza kwa majini kubwa sana ya magoli, lakini tunaona kabisa Kagera Sugar anakwenda kupata magoli 2 dhidi ya mechi ambayo ameweza kuruhusu magoli 5 katika nyavu yake. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kadri unavyoweza kuwafunga, lakini na wao pia wanao uwezo wa kuweza kupata magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekaa katika hali fulani ya kila mmoja kuweza kuheshimu upande wa mwingine, lakini Kagera Sugar anapaswa kuingia katika nidhamu ya hali ya juu. Hali ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa ambao wamerudi katika kikosi ambao walikuwa majeruhi, tunamwona Maxi Mpia Nzengeli mechi dhidi ya Copico ya kule jijini Mwanza aliweza kuingia uwanjani kuleta athari kubwa na kusababisha penalty ambapo aliweza kufunga yeye mwenyewe goli, na tunaona wamerudi katika ubora wake mkubwa. Tunaona marejeo ya Clatous Chota Chama ambaye katika mechi ya klabu bingwa dhidi ya TP Mazembe akiwa kule DR Congo aliweza kupata maumivu, lakini kwa sasa tunaona ameweza kurudi katika ubora wake. Tunaona pia Djigui Diarra pia naye yupo katika ubora wake, ingawa alikuwa amepata majeraha mara kadhaa, lakini kwa sasa amerejea na kuwa imara. Lakini pia tunaona Duke Abuya ambaye hakupata kufunga toka aingie Dar es Salaam Young Africa, lakini Ameweza kufungua kalamu yake ya magoli akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia tunamuona Israel Patrick Mwenda naye pia hajawahi kupata nafasi, amepata nafasi dhidi ya Capital, tumeona assist mbili na kuweza kufanya overlap nzuri kabisa kwa upande wa kulia. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa wanapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo husika. Dar es Salaam Young Africa wanapata nafasi kubwa zaidi ya kuonekana kwamba wanaweza kufanya vizuri ukilinganisha na Kagera Sugar, lakini all in all dakika 90 zitakuja kutupatia nini ambacho kinaweza kikatokea ndani ya dakika 90. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakuletea uchambuzi huu ndani ya Steam TV. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.